Amina mzee.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Amen.
Mm.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Leo tuko na Nabii Dennis.
Amen.
Nabii Dennis, chuma cha Tanzania hiki. Natokea Morogoro.
Ndio.
Leo ametua kwa jitu la mbinguni.
Mm.
Mashine ya vitu vigumu.
Yes.
Mm.
Inasaga mawe, inasaga vyuma.
Mm. Mm.
Leo nimekutana na mzee akisema amesema kwa niaba ya mbingu.
Mm. Mm. Amen.
Yaani tuko vizuri kabisa. Karibu sana Nabii Dennis.
Nashukuru sana mzee. Nashukuru sana mzee.
Tunakupenda sana.
Asante sana mzee.
Kazi yako ni nzuri.
Nashukuru sana.
Mungu akutie nguvu. Mungu amekuinua kipindi hiki.
Amina, amina.
Amen. Kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina mzee.
Tumekufurahia, tumekupokea.
Ndio.
Karibu sana Dennis.
Amina mzee, nashukuru sana.
Amen.
Asante sana.
Ya, asante sana Nabii Dennis.
Naam. Ndio.
Unajua Mungu anakuwa na macho yake duniani.
Ndio.
Kwa hiyo macho ya Mungu yapo duniani kwa watumishi wake.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu ni miongoni mwa macho ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tukamsikiliza, tukafuata kile ambacho anakisema, kwa sababu anatumiwa na Mungu.
Mm. Amen.
Kwa hiyo mtu anapotumiwa na Mungu lazima tumsikilize, lakini pia tuheshimu na kuonesha kwamba anatumiwa na Mungu.
Mm. Mm.
Ndiyo sababu kila anachokitabiri kinatokea vile vile.
Mm. Mm. Wow.
Nini? Kwa sababu ni macho ya Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Tafadhali tumuheshimu Mungu, tusikilize manabii wake, kwa sababu Biblia inasema mheshimuni Mungu ndivyo mtakavyofanikiwa, waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Asanteni sana.
Na kitu kingine MC ya nabii ni macho ya Mungu.
Wow.
Kama unavyoona kichwa bila macho, maanake ufanye lolote huwezi ukaona.
Kweli.
Macho yanaona.
Mm.
Macho yanaona. Macho yanapoona yanatangulia kufika pale mwingine aone.
Mm.
Sio kwamba yeye ni bora sana, ila Mungu ameamua.
Mm.
Kwa nini ameamua kutuweka zamu hii?
Mm.
Kwa ajili ya kuponya taifa, kwa ajili ya kuponya wanadamu wasiingie kwenye maangamizi ya adui shetani, yamkini tukawapa maonyo kwa sababu ya neema ya kinabii.
Mm. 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 Mm.
Manake nabii anatangulia kuona sehemu ambayo huoni, afu anaonya, anakemea, anakaripia.
Mm. Mm. Mm.
Achana na unabii wa uongo uongo tu, labda wa mtu anatafuta fedha. Nabii sio mchezo.
Mm.
Nabii ni kuonyesha njia ya Bwana kwamba nenda njia hii, hii acha, nenda hii, hii acha, na ukienda kichwa kichwa utapotea.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Nabii lazima aseme kweli.
Ndio.
Akwambia acha uzinzi, acha uzinzi.
Mm.
Maanake uzinzi utapata madhara, utamkosea Mungu, utakosea vitu vingi.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa ukionywa onyeka. Kwa asante, tunafurahi tumemwona mtumishi wa Mungu, tuko naye hapa.
Mm. Nashukuru sana mzee. Ndio. Ndio.
Karibu ongea mawili matatu na.
Nashukuru. Mimi nafurahi tu kwa namna ambavyo umenipokea mzee. Mimi ni mdogo sana kwa umri kwako sana, na pia hata kwa nafasi ulionayo kwa watu, wewe unahudumia watu wengi walioko sehemu moja tofauti na mimi mtandaoni, lakini umeniheshimu sana mzee, umeniheshimu mno, umenifuata hotelini kwa gari yako, umenipeleka kula, nimekula, nimefurahi, umenipa muda wako, umenitambulisha kwa watoto wako, nimejisikia kuheshimiwa sana sana sana. Nimejifunza hekima nyingi wakati umekaa pale, umenifundisha vitu vizito sana. Kuna namna nilikuwa nimejeruhika fulani hivi, lakini umenijenga tena upya, umenitia ujasiri fulani hivi, na sasa naondoka nikiwa na ujasiri wa kufanya kitu ambacho pengine nilikuwa nimeshaanza kuona kama si sahihi kufanya. Umenitia nguvu sana, lakini umenifurahisha, umenasa kodi yangu ya Simba na Yanga mapema sana.
Amen. Amen.
Ulinasaje ile mzee?
Sasa Simba na Yanga, unajua wakati mwingine tu sawa tunahubiri, tunatafuta Mungu, lakini bado tuko duniani.
Ehe. Naam, ndio.
Wakati mwingine wanacheza watu mpira, unaweza ukakaa sebuleni ukaangalia mpira.
Mm.
Sasa nikaangalia mara ya kwanza, unajua nabii yoyote lazima aseme kitu kitokee.
Mhm. Ndio.
Kama akitokee sio nabii huyu.
Mm. Mm.
Ndio maana anasema kwenye mji huu Sauli wakati amepoteza punda anatafuta, akasema kwenye mji huu, akamwambia kuna mtu wa Mungu.
Mhm. Yes.
Hapo zamani waliitwa waonaji, lakini sasa ni nabii, na kila semao hutukia kweli kweli.
Mm. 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 Yes. Kweli.
Ya kweli kweli.
Mm.
Sasa mimi nilichoamini kwako ni kwamba unasema kinatukia.
Ndio.
Unasema kinatukia, kitakuwa hivi, kitatukia, na unasema kwa jina la Yesu kinatukia, kwa sababu mtu mwingine anaweza kasema kwa miungu yake huko kikatukia, lakini kisiwe na impact katika jamii.
Ndio. Mm. Ndio. Ni kweli, kweli. Mm.
Lakini level za Mungu akizungumza, anazungumza, anatangulia maonyo.
Mm.
Kwa nini niliamini sana labda kwenye mpira? Kwa sababu ulisema Yanga mna kiburi, kwa sababu ya kiburi.
Mm.
Sasa nikajua na ukasema Mungu anawapinga wajukuu zao, huwapa neema wanyenyekevu.
Mm. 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 Wanyenyekevu. Unyenyekevu.
Nikajua huyu sasa anatembea na Mungu hapa.
Mm.
Kwa kumbe hata pale unaweza kapinga.
Mm.
Okay, kuna kitu kimoja ukaongea ukaambia kwamba aliongea kwamba hawa mai wetu hawa sijui nini na nini, hawa sijui na nini.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa kiburi Mungu hataki.
Mm. Ndio.
Kuna wakati mwingine Mungu anataka unyenyekevu kila jambo.
Mm. Mm.
Ndio maana unaweza ukapinga ukasema watu wengine sio wa Mungu. Mimi nikwambia watu wote ni wa Mungu.
Ndio, watu wa Mungu kweli.
Watu wote ni wa Mungu, ila kuna wana wa Mungu na watu wa Mungu.
Ndio. Na watu wa Mungu ndio.
Na si kumbuka tumetokea kuwa watu wa Mungu tukaingia wana wa Mungu baada ya kumkubali Yesu.
Watu wa Mungu tukawa wana. Wow, powerful. Ndio, ndio.
Kwa hata hawa wengine
Wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa
Aliwa wana.
wana wa Mungu.
Mungu,
Mm.
Kwa hata watu wa
Lakini kabla hapo walikuwa ni watu wa Mungu.
watu wa Mungu
Mungu.
Powerful, ndio.
Kwa mtu anaweza kawa yuko kilabuni ni mtu wa Mungu.
Ni mtu wa Mungu.
Hey, toba bado, neema ile bado inamfuatilia pale pa kilabuni.
Yeah, okay. Okay.
Maanake hakuna haja ya kuendelea kuhubiri Injili.
Mm.
Tunahubiri Injili kwa sababu kuna watu wa Mungu tunataka wageuke wao wana wa Mungu.
Wana wa Mungu, okay.
Ukimpokea Yesu unakuwa mwana wa Mungu.
Wa Mungu. Ndio.
Lakini kwa hii dunia kuna watu wa Mungu na wana wa Mungu.
Nikuulize swali mzee. Kanisani kwako akija binti kwa mara ya kwanza amevaa nguo fupi, anapewa kanga hapo hapo mlangoni au kuna utaratibu gani unatumia wewe hapo?
Sasa mimi ninaamini kwa level za ufahamu wa rohoni amekuja labda na nguo fupi.
Mm. Ndio. Mm.
Yule kwanza ninamshukuru sana Mungu.
Mm.
Kwa nini amtoe kwake hadi akaja kanisani?
Mm. Mm.
Akija kanisani amekuja kujifunza.
Mm.
Atajifunza atakapomkubali Yesu.
Mm.
Akimpata Yesu, yeye mwenyewe kwanza atajiona yuko tofauti na wenzie.
Mm. Mm.
Ataanza kufundishwa sasa habari sheria za humu ndani zikoje.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Okay, mavazi haya sio rafiki kwenye Ukristo.
Mm.
Mavazi haya hayatakiwi.
Lakini siku ile atasali vizuri.
Siku ile atasali na tutamwacha na KIMINI chake, kwa sababu siku zote magari mabovu ndio yanaenda gereji
Okay. Ndio.
kwenda kutengenezwa.
Mm.
ili
Kwa
Oh yeah.
yatengenezwe, watu waje
kanisani ni mahali pa kutengenezwa.
Oh yeah.
watengenezwe. Nikiwafukuzia nje hamna haja.
Mm.
Kazi ya msalaba wa Yesu.
Mm. Mm.
Yesu blaza alikaa na makahaba, walifuta miguu yake kwa nywele, wanafuta makahaba.
Mm. Mm. Mm.
Mafarisayo wakasema, angalia yule anakaa na makahaba, ajui.
Mm.
Angekuwa nabii si angejua? Kwa kuna wakati mwingine tunawavuta makahaba ili wamjue Mungu, ila wakiingia ndani wahubiriwe injili ya kweli, waone utofauti wa huko nje na ndani.
Mm. Mm. Oh yeah. Ndani. Okay. Umekuwa vizuri.
Umeona?
Ndio.
Nadhani umenielewa.
Umekuwa vizuri sana.
Yeah.
Haya, mimi nashukuru sana mzee, nimefurahi.
Ubarikiwe. Kwa hiyo nataka tumpe kitenge.
Nitamani nimeuliza nijifunze. Nijifunze. Nashukuru sana. Kila la heri baba. Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Ndugu yangu,
Amen.
Asante,
Amen.
nimefurahi sana.
Amen.
asante sana.
Asante sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shalom.